Omar, weka rekodi sawa hapo. Ungeweka tu vizuri kwamba ni afisa habari wa kwanza wa Tanzania kuisemea timu kwenye nusu fainali ya CAF Confederation kaka. Haya maua tupeane tukiwa tuko hai. Subiri tumeondoka ndo baadaye tena mnaanza alikuwa mtu mwema, afisa habari wa nusu fainali, na sasa hivi unaongeza kitu, afisa habari ambaye mguu mmoja uko fainali ya CAF Confederation anazungumza hapa makao makuu ya club. Kwa hiyo tumsikilize. Na mimi nikizungumza sasa hivi maana yake nazungumza na Tanzania, nazungumza na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, kwa sababu sisi ndio wawakilishi pekee wa East and Central Africa kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo nazungumza kwa fahari kubwa, kwa kujiamini, nikijua nawakilisha watu wengi zaidi ambao wanatafuta faraja kwenye michuano ya kimataifa. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana sana ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano huu ambao tumeuita hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa heshima kubwa niwakaribishe wananchi, mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara mkutano huu kupitia Azam TV, lakini pia kama mnafuatilia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara sasa hivi, niwakaribishe sana sana kwenye nyumba mabingwa. Afisa habari wa klabu kubwa nazungumza hapa. Jambo la kwanza, naamini kabisa mashabiki na wanachama Young Africans ndio viumbe wenye furaha zaidi duniani kwa sasa hivi, na viongozi wao tukija kuzungumza, tunakuja kuzungumza tukiwa tuna amani, tukiwa tuna nguvu, tukiwa tunajivunia yale ambayo walitutuma mashabiki wetu, wanachama wetu, tumeyatekeleza kwa asilimia kubwa, na kidogo tu tufikie hayo malengo yetu. Kwa hiyo hakuna mkutano wa waandishi wa habari wa Young Africans sasa hivi utaanza na masuala ya kuombana radhi. Hakuna. Wanachama, mashabiki wa Yanga wametutuma tufanye kazi ya kuipa hii timu mataji, na ndiyo kazi ambayo kwa asilimia 95 tunaelekea kuikamilisha. Kwa viongozi tukija hapa tunazungumza kuwapa feedback nzuri wale ambao waliuchagua uongozi wa Young Africans. Rais wetu Engineer Hersi Said hawezi kuja kukaa hapa akasema jamani, naombeni radhi, tumetoka patupu. Hamna hicho kitu Yanga. Kwa hiyo mashabiki ambao mnanisikiliza sasa hivi, wanachama wetu, jivunieni level za kuombana radhi tumeshavuka. Mlichagua uongozi makini na uongozi makini unawatumikia kuhakikisha mnapata mnachostahili. Na mnachostahili nyie ni mataji tu. Mnachostahili nyie ni furaha ya kubeba ubingwa. Na hapo kwenye ubingwa ndiko panapotupeleka kwenye mchezo muhimu kweli kweli wa siku ya kesho pale Azam Complex. Mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Kimahesabu huu unaweza kuwa mchezo wa ubingwa, na ndio maana Young Africans tunauita huu kuwa mechi ya ubingwa. Yanaweza kutokea kwa sababu uje ilipofikia sasa hivi ni ngumu kumwamini huyu bwana. Unaweza ukashangaa ya Mungu mengi, Ruvu naye akatafuta faraja yake leo, tukawa tumeupata ubingwa tukiwa tuko nyumbani. Hili jambo linaweza ikatokea. Inaweza Yanga tukatangaza ubingwa tukiwa tuko nyumbani. Unaelewa bwana? Lakini kimsingi pointi tatu za kesho inshallah ndio pointi ambazo zitakwenda kutupa nafasi ya kutetea au kutangazwa kuwa mabingwa watetezi. Maana tumelitetea tena kombe letu kuwa mabingwa wa msimu 2022-23, sisi hao Young Africans. Kwa hiyo nawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, kesho ndio ile mechi yetu ya ubingwa. Na kimahesabu kwa ratiba zilivyo ndio mechi ya mwisho ya ligi ya Yanga msimu huu. Ni mechi ya ubingwa na ndiyo mechi ya mwisho ya Yanga ya ligi Dar es Salaam msimu huu. Baada ya hapa mechi za ligi zilizobakia zitapigwa wapi? Mbeya, mbili Mbeya. Baada ya hapo kuna mechi ya nusu fainali Singida, fainali Mkwakwani, kombe la shirikisho la Azam. Mechi nyingine itakayocheza hapa ni mechi ya kimataifa, fainali Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwenye ligi tunamaliza jambo lake siku ya kesho inshallah. Lengo la kuambia hivi mashabiki, kesho ni sikukuu yetu. Kesho ni siku ya Young Africans kwenda kujipongeza Kwa jasho tulilovuja msimu wote huu hadi kufikia mafanikio ambayo tutakwenda kuyapata kesho inshallah. Ni muhimu tutaingia kupambana tupate alama tatu ili tuweze kuwa mabingwa. Kwa hiyo tunafahamu Dodoma ni timu fulani nzuri, timu ambayo inaweza kukupa changamoto nzuri muda wowote, lakini tunatamani tukienda kwa Madiba, tukifika pale airport tutangazwe kwamba hawa waliotua ni mabingwa wapya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunakwenda kupambana 100% kushinda mchezo wa kesho ili tutawaze ubingwa wetu pale Azam Complex. Sasa mashabiki wa Young Africans, huu ni mechi ya ubingwa. Ulikuja uwanjani mechi sijui na Ruvu, ulikuja uwanjani mechi na Azam, mechi na Mtibwa, zote ulisupport timu yako. Kesho ndo kilele cha wewe kuja kujivunia timu ambayo umeipa support kutoka mwanzo wa msimu mpaka siku ya Jumamosi ambayo ni kesho, tukienda kutangaza ubingwa wetu pale Azam Complex. Wote mnajua capacity, yani uwezo wa mashabiki ambao wanatakiwa kuingia pale Azam Complex. Ni uwanja tofauti compare na uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanaoingia pale ni mashabiki sio wengi. Sio wengi. Mzunguko kule plus maana hapa VIP hizi watu wanaweza kufika hata 300 pale. Huku kwa hiyo yani haichukui watu zaidi ya 10,000 na ngapi hapa? 7,000 mzunguko eh? Nikumbusha bwana, mzunguko ni 7,000. Hapa VIP kuna sehemu ya 400 hapa watu 400, alafu kuna sehemu ya watu kama 200 kukaa hapa. Kwa maana yake sio stadium ambayo inachukua capacity kubwa ya Young Africans. Sisi kwenye mechi hizi za kimataifa hizi za CAF Confederation, average ya watu wetu wanaoenda kiwanjani ni 30,000. Yaani 30,000 kuendelea ndio average number ya mashabiki ambao wana attend kwenye mechi zetu. Kwa maana yake kesho ukichelewa kupata tiketi yako, ukachelewa kununua tiketi yako kuanzia sasa hivi na kesho ikafika tiketi hujapata, tafsiri rahisi ni kwamba sherehe za ubingwa zitakukuta ukiwa nje. Sisi tunataka mashabiki wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kesho inshallah wapate hiyo nafasi ya kwenda kusherehekea ubingwa wa msimu wa 2022-23. Sasa tutakwenda kupambana kama nilivyowaambia, tupate alama tatu, na Mwenyezi Mungu akitujalia kupata hizo alama tatu, moja katika shughuli ambayo tutaifanya kwanza kesho, kuna hizi kwenye mechi za kimataifa hizi mlimuona DJ wa CAF pale, DJ Alibia alikuwa anatoa burudani. Sasa kesho mapema kuanzia saa 6 kamili mchana yuko pale Chamazi. DJ Alibia atakuwa Azam Complex kuanzia saa 6 mchana kuturusha wananchi, kutupa raha. Baada ya kula mziki mpaka muda wa mechi ukaribia, timu itaingia, tutakwenda kupambana dakika 90 zile inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalia tukashinda. Na hapa tuelewane vizuri, Ruvu anaweza akamkanda mtu leo. Ruvu akimkanda mtu maana yake si shoot anza saa 4 pale za ubingwa, maana yake tayari ubingwa rasmi. Lakini Ruvu naye kila siku Masawa anaomba tumuombee, na mimi namuombea leo kwa mara ya kwanza. Masau Bwire, Mungu akusaidie kakaangu. Mkande huyo. Kashapotea njia. Tige kulia zabe kushoto. Unajua yule zaidi atakuwa apigwe hivyo. Pap, unamtisha hapo. Pap. Sifuri nini inaitwaje ile? Sifuri hamna kitu. Kwa hiyo tunamwombea ndugu yetu Masau Bwire. Akishindwa kuifanya hiyo kazi tutaifanya wenyewe kesho pale Azam Complex. Kwa hiyo tukishafanikiwa kumkanda Dodoma tukatawazwa ubingwa. Kesho sasa wachezaji wa Young Africans watakuwa na tukio maalum. Tukio maalum la kuwashukuru na kuwapongeza mashabiki wote ambao wamekuwa wakiombea dua, wakiisupport na wakiifuata timu yetu kwenye kila mkoa inayokwenda kuzipambania alama tatu. Kwa tukio maalum pale ambalo wachezaji watoa shukrani kwa mashabiki wao. Tumeona kila siku fans wanakwenda wanashangilia, wanaondoka. Lakini kesho baada ya ubingwa inshallah hakuna kuondoka. Wachezaji wameandaa surprise maalum ya kuwashukuru mashabiki ambao watakuja Azam. Sasa hii shekhe isikukute huko nyumbani. Kata tiketi mapema saa hizi. Tumeshakata viingilio mzunguko 5,000, VIP ile B 10,000, A 15,000. Kata mapema tiketi. Kesho hiyo fursa ikija players kukushukuru, uwe ndani pale unapata pongezi zako na wewe. Unaweka historia bana mimi.